Wa siasa ni kwamba waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amesema kuwa ni lazima hatua kali zichukuliwe dhidi ya watu wanaopatikana wakiharibu miundombinu ya umeme. Waziri Wandayi amesema tabia hiyo inaigharimu serikali fedha nyingi na yeyote atakayepatikana akijihusisha na uharibifu huo atachukuliwa kama gaidi.
Tabia ya kuharibu miundombinu ya umma inaonekana kuongezeka, jambo ambalo limeonekana kumkera waziri wa nishati Opiyo Wandayi. Akizungumza huko Gem, Waziri Wandayi alisema kuwa serikali inatumia fedha nyingi kwenye miradi ya miundombinu na haiwezi kuruhusu juhudi hizo kuharibiwa na watu wachache.
We have made a lot of efforts to extend electricity to the households. But those efforts are being undermined in a very big way by people who don't mean well for society, by people who relish in petty thievery.
Waziri huyo alibainisha kuwa vifaa vya umeme na nyaya ndivyo vinavyolengwa zaidi na waharibifu, jambo linalosababisha usumbufu si tu kwa serikali bali pia kwa wananchi wanaonufaika na miradi hiyo.
So we are putting on notice those thieves, those crooks, those miscreants who are tampering with development agenda of the government, that the law is going to catch up with you.
Wandayi alisisitiza kuwa serikali sasa itachukulia uharibifu huo kwa uzito mkubwa na kuwachukulia wanaojihusisha na uharibifu huo wa miundombinu kama magaidi ili kukomesha tabia hiyo.
Anybody who is vandalizing infrastructure of whatever kind is actually committing an act of terrorism. And if it were possible, they should be treated in the same manner terrorists are treated.
Aidha, aliwataka Wakenya kulinda miradi ya serikali kwa kufichua wale wanaokwamisha ajenda ya maendeleo ya serikali.
So I want to appeal to our people, wherever they are, in the whole of the republic, please take care of electricity infrastructure, especially electricity cables, wherever they have been established. And therefore, our people kindly help us in stemming this menace by just being vigilant and reporting such incidents promptly and to the police.
Katiba ya Kenya chini ya sheria ya kulinda miundombinu muhimu ya mwaka 2024 inasema kuwa mtu anayeharibu miundombinu muhimu kwa makusudi au bila idhini atakuwa amefanya kosa na atakabiliwa na faini ya shilingi milioni 10 au kifungo cha miaka 10 jela. Zaidi ya hayo, mahakama itaagiza mtu aliyehukumiwa kurekebisha uharibifu aliyoufanya. Waziri Wandayi alikuwa akizungumza katika Amani Children's Home, eneo bunge la Gem, ambapo alitoa zawadi za Krismasi kwa mayatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Theo Macharia, Runinga ya KU.